Divine grace is at work. When divine grace is at work. Kwa lugha nyingine ni kusema ni wakati neema ya Mungu inafanya kazi. Si mtu aseme kazi. Wakati neema ya Mungu inafanya nini? Yaani kuna hali ya kutumia akili, kuna hali ya kujaribu kutumia uweza wetu, elimu au mali yetu, mipango yetu, lakini wakati neema ya Mungu iko kazini inapofanya kazi, hapo ndio mahali mimi niko. Na nataka uandamane pamoja nami, na mwisho wa jumbe huu nataka kuamini kwamba utatoka kama umemakinika. Mtu aseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani Mama Mose, pole, nimewahi kusikia yale ambao mwanao aliwahi kuyapitia pitia kiasi, lakini sijapata fursa. Lakini nimeenda mbele za Baba na nimeongea naye juu ya jambo hilo. Kwa hivyo jitie moyo kwamba Mungu yuko katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. When divine grace is at work, hii inaita ukipenda, it is times of revelations, which means God performing beyond our expectation. I repeat it again. It is times of revelations, which means God performing beyond our expectation. That is what when he said, when divine grace is at work. Yaani Mungu anafanya mambo sio kwa sababu wewe ni mwombaji sana, sio kwa sababu imani yako ni kubwa sana, sio kwa sababu wewe unaweza kujiita wanaposema mighty apostle au mighty man of God. I believe the only mighty person is God Almighty. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hapa wakati neema ya Mungu itakapokuwa imeashiriwa na imekuja juu yako au juu yetu, ni majira ya kuburudishwa. Mtu aseme amina. Ni majira ya kuburudishwa. Times of refreshings, which means God's performing beyond our expectation. Yaani ni nyakati za maburudiko, wakati ambapo Mungu anafanya hata kuzidi mategemeo na matumaini yetu. Ingia pamoja nami katika Isaya 66 verse number 7. Isaya 66, Isaya 66 na aya ya 7 inasema hivi kwa NIV. Isaya 66 na aya ya 7. Before she goes into labor, she gives birth before the pains come upon her. She delivers a son. Before she goes into labor, she gives birth before the pains come upon her. She delivers a son. Neno hili kupitia katika nabii Isaya, Mungu kupitia katika nabii Isaya alikuwa anaongea juu ya urejesho wa Yerusalemu. Maana mji huu ulikuwa ni mji ukiwa, na unabii huu unazungumzia wakati ambapo walikuwa ni kama wakati walipokuwa katika exile. Kitabu hiki cha Isaya, kitabu cha Yeremia vinazungumzia katika hali ya kutia moyo na Mungu akithibitisha, or God reaffirming his commitment for restoration. Yaani Mungu anazungumzia kwamba yeye atabaki akiwa Mungu, na yale Mungu amesema hana budi atatenda, na yale Mungu amepangia hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha. Si mtu aseme amina. So hapa anazungumzia mafumbo mazito, before she goes into labor, kabla hajaanza kushikwa na uchungu wa kuzaa.
Hajaona au kusikia dalili ya kwamba kuna kitu ambacho kinataka kuzaliwa. Mimi nataka kusema when grace is at work, wakati ambapo neema iko kazini, wapendwa, huna haja ya kusikia ushungu. Si mtu aseme amina. Maana wakati ambapo neema imeshuka, mtoto akifika wakati wa kuzaliwa atazaliwa. Maana si lazima azaliwe katika kibinadamu, ni lazima mama awe na dalili ili apigapiga haraka akisema mlete ambulance au mtafute Uber au taxi. Maanake nimeona dalili. Dalili ya kwanza pengine huwa kwamba mtoto huenda ikawa ile nyonga mtoto imeanza kutoa maji, na baada ya hiyo mama tayari kuna kitu ambacho mara kumeanza kufanya contract. Unakuta kwamba saa hiyo kutoka hiyo sasa mama amejua kwamba hapa chochote kinaweza kutokea, lakini hapa hata kama hakuna dalili, nataka kusema kwamba mtoto atazaliwa. Si mtu aseme amina. Kuna mimba ambayo itazaliwa, kwa sababu si lazima tusikie ushungu. Na kusema kusikia ushungu ni kusema kwamba sio lazima uteseke, sio lazima kwamba usumbuke, lakini naamini neema ikifanya kazi, there are things that God is going to do at this particular moment at times. Mtu aseme amina. Hata mambo ya kuokoa, majira yakifika wakati neema zimefika. Haleluya! Yohana alienda katika mto wa Yordani nyikani. Mimi niliwahi kuwa huko, maana nilikuwa Israeli, na tukaenda kushuhudia mahali tulipokuwa tunafanya ubatizo. Jamani, hata hakuna michi ambayo iko pale karibu, lakini watu walikuwa wanatoka mbali na wakija kwake wanakuja wakiingia kwa maji wakinyenyekea ya kwamba wanataka kutubu. Wakati huo hakukuwa na posters, hakukuwa na runinga, hakukuwa na maredio, hakukuwa na matv, hakukuwa na yale ambayo mnatumia sasa katika Facebook, lakini Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi na watu walitoka katika vijijini wakija kwa Yohana, watu wa tabaka zote, watu ambao ni matajiri, maskini, wale ambao ni waitisha kodi, maaskari, wakija wakitubu. Si mtu aseme amina. Wakati ambapo neema iko kazini, mtoto atazaliwa bila ushungu. Mtu aseme amina. Isaiah 66:7, okay? Kabla hajaona utungu alizaa. Mimi najua sikuwa nimeangalia Kiswahili. Kabla hajaona utungu alizaa. Kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanaume. Si mtu aseme amina. Mimi nataka kusema kwamba kuna jambo ambalo linatendeka katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo ambalo linatendeka katika ulimwengu wa roho. Si mtu aseme amina kama unanisikiza. Ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anafanya na kuna jambo ambalo tutashuhudia. Hallelujah. When the Spirit of God is at work, grace is at work. When grace is at work, there will be mighty manifestations. Kuna mambo yasiyo ya kawaida yatadhihirika. Mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. In verse number 8, who has ever heard of such a thing? Ni nani amewahi kusikia kitu kama hicho? Wamama ambaye mko hapa, ni nani ambaye aliwahi kwenda maternity akaenda kuzaa na hajasikia ushungu? Kama huna, wanalazimisha na wanaita labor pains, ambapo Mtoto atazaliwa mwanaume hata bila utungu wa kuzaa. Mimi nifikiri mngesema amina kubwa. Kwa lugha nyingine ni kusema kwamba kuna mambo Mungu anakuja kubadilisha katika maisha yetu. There are things that God is going to do. There are things that God is doing now. Mtu aseme amen. Na si lazima usikie. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mtoto anazaliwa bila utungu wa kuzaa. Eh? So asemaje? Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. In other words, hata kama nchi ya Sayuni au Yerusalemu ilikuwa imefahamiwa na watu wako katika uhamisho, Mungu atawarejesha tena. Mtu aseme amina. Hata kama kuna hali ambayo unaipitia siku ya leo, mimi nasema kwamba kuna urejesho. Mtu aseme amina. Kuna jambo jipya ambalo Mungu anafanya maishani. As long as unamwamini na kumtegemea, kuna jambo jipya ambalo litachipuka. Hapa maandiko inasema, na narudia statement again. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Leo nataka kusema ya kwamba makusudi ya Mungu lazima yatimizwe. Mtu aseme amina. Makusudi ya Mungu lazima yatatekelezwa. Na inaposema nchi, inamaanisha ya kwamba yaani watu warejeshwe katika hali zao. Kama kuna mambo yako ambayo yaliweza kuharibiwa, kama kuna mambo ambayo pengine umedhulumiwa juu yake, si utendewe haki katika jina la Yesu. Hata kama iwapo pengine wewe ulisali ukasema kwamba hiyo nimeachilia, si basi kurudia katika jina la Yesu. Maana kama ni haki yako na utendewe in Jesus name. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni afya, pokea in Jesus name. Kama ni watoto wako unataka wabarikiwe, wabarikiwe in Jesus name. Kama ni watoto wako unataka wasome, wasome katika jina la Yesu. Haleluya! Kama kuna mtu ameweka kizuizi, tunakiondoa katika jina la Yesu. Haleluya! If at all there is frustration that is hindering you from achieving your vision or your goal, natangaza kwamba ikaweza kuondoka katika jina la Yesu. Maana maandiko yamesema nchi itazaliwa, na hapa maandiko yamesema kwamba kuna uwezekano ikazaliwa katika siku moja. You do not need to struggle. Maybe you have waited for long, but behind the time and the moments, behind the seasons of visitation. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yawe majira ya kukumbukwa na kutembelewa. Mtu aseme amina. So wakati maandiko yanapoongelea juu ya jambo hili, inatupa matumaini ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usimlimit Mungu hata kama iwapo kuna mambo ambayo umeona kwamba amekuwa kizungumkuti, maandiko yanasema kwa Mungu yote yanawezekana. In verse number 9, do I bring to the moment of birth? Do I bring to the moment of birth and not give delivery? Sikiza hili neno. Sijui Kiswahili kinasemaje verse number 9. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Ha, si mtu aseme amina. Mungu alete wana majira yafike wao kuzaliwa na akose kuzalisha. Mimi nasema jambo jipya linachipuka. Kuna tendo ambayo Mungu anafanya.
Kenye Mungu ambaye amesema kwamba iwe. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba kama yeye ndiye ameleta wana karibu na kuzaliwa. Wana kusema karibu na kuzaliwa ni majira, seasons of refreshment, seasons of renewal, seasons of exhortation. Si mtu aseme amina. Kama Mungu amesema majira ya kubarikiwa ni sasa, pokea katika jina la Yesu. Maana maandiko yamesema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Haleluya! Nisizalishe. Mungu ameuliza swali, mimi nimesema nitabariki na nikose kubariki, si ubarikiwe katika jina la Yesu. In other words, Mungu akisema atafanya, hana budi atafanya. Hapa maandiko yasema nini? Asema Bwana, mimi nizalishaye. Ni nani ambaye anawezesha mambo yatendeke? Hata kama hospitali kuna wakunga, lakini mwenye kuwezesha watoto kuzaliwa ni Mungu. Mtu aseme amina. Haleluya! Wakunga ni wasaidizi. Kama jinsi ambavyo mimi ni mkunga katika haya madhabahu, kazi yangu ni kuelekeza katika ahadi na baraka za Mungu. Si mtu aseme amina. So hapa maandiko inasema mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Kama yeye ndiye anasema kwamba anazalisha, na alafu ameanza pale amesema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa? Alafu swali ya pili anasema kwamba na akose kuzalisha. Ikiwa Mungu amesema atatenda, hana budi atatenda. Kama amesema atakubariki, utabarikiwa. Mungu akisema atakuinua, atakuinua. Akisema kwamba umepona, umepona. Si mtu aseme amina. Haleluya! Woo! Sikiza hili neno, maana amesema, asema Bwana, mimi nizalishaye. Kama unataka kubarikiwa na kufaulu maishani, haleluya, mtegemee Mungu daima, maana yeye ndiye mwenyewe na hakuna mwingine awezaye. So hapa asema, je, nilifunge tumbo? Kama Mungu amesema nataka kubarikiwa, kuna mtu anaweza kuzuia? Na Mungu akiashiria, ameashiria. Na kama ameashiria neema, pokea katika jina la Yesu. Aha, na kama kuna jambo litatendeka, litendeke katika jina la Yesu. So maandiko yanasemaje? Asema Mungu wako. Si mtu aseme amina. Si Mungu wangu, asema Mungu wako. If you own that God and he is truly your God, pokea katika jina la Yesu. Jambo jipya likazaliwa maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Verse number 12. Sorry, maybe I would have completed verse number 9. Do I bring the moment of birth and not give delivery? Says the Lord. Do I close up the womb when I bring to delivery? Says your God. There is hope for the restoration of Jerusalem. Anaconclude anasema kuna matumaini ya urejesho wa mji wa Yerusalemu. Hata kama ulikuwa ukiwa. Na mahali pengine maandiko yanasema wache the sanctuaries, wale waombezi waendelee kumlilia Mungu mpaka mji wa Yerusalemu urejeshwe, mpaka mji wa Yerusalemu uweze kuwa na amani. Haleluya! Mimi nasema kama wewe ni mwombaji na kuna jambo unamtegemea Mungu kwa ajili.
It again. In verse number 12. For this is what the Lord says. I will extend peace to her like a river, and the wealth of nations like a flooding stream. He will nurse and be carried on her arm, and dandled on her knees. Neno ambalo na Mungu anaongea kupitia katika nabii Isaya kwa ajili ya watu wa Mungu wakiwa katika hali ya mahame. Neno linasema, for this is what the Lord says. Unajua hakuna kitu ya maana kama kujua Bwana anasema nini. Si mtu aseme amina. Alafu anasema I will extend peace to her like a river. Yeah? Bwana anasema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto. Unaposema kuelekeza amani kama mto, inamaanisha kwamba mnajua mto unafanyaga nini wakati mto imeachiliwa? Si inafagia? Leo nataka kusema wakati ambapo Mungu atakapoashiria kibali na neema na ajira maisha yako, ukweli wa mambo ni kwamba atafagia shida zako na hofu zako na mambo yako yote ambayo yanakusumbua, ili kwamba amani ya Mungu ipate kupata mahali pake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana baraka za Mungu hazijapatana na majuto. Si mtu aseme amina. So hapo maandiko yanasema, maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. In other words, Mungu akifungua mlango, he will extend, you expand your tent or your territory. Mungu akati basi ameachilia kibali, lazima akusaidie kupanua maeneo na hata hema yako, ili wema wa Mungu utoshelekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. So in other words, anapoashiria kibali, ameashiria kibali. So asema nini? Nanyi mtapata kunyonya. Mtu aseme kunyonya. Ni nani wananyonyanga? Yeah? Sasa kama Mungu amekupakisha huyo mtoto ukae kwa nyonyo na unyonye, si utakuwa na afya? Wacha niwaambie, Petro akasema katika Petro nafikiri wa kwanza mlango wa pili, yatamanini maziwa ya kiroho yasiyoghushiwa. Kama iwapo kuna mahali unaweza pata neema, maana maziwa mengine yote yana bakteria. Maziwa ambayo haina bakteria ni ya nyonyo. Na wale wanajua, kama unajua kulea mama, wanaambiwa ukizaa mtoto ukiwezekana mnyonyeshe miezi 6, na zaidi ya hiyo mimi naongeza mwaka moja, na kama anataka kunyonya miaka 2. Lakini hapa maandiko yanasema nini? Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa na juu ya magoti mtapembelezwa. Si mtu aseme amina. Yaani wewe umekaa tu hapa. I have seen wale ambao wananasi watoto, kama ni wale wakunga ubaya manasi katika hospitali, unakuta kwamba unafundisha hata namna ya kuweka, namna ya kumweka mtoto, jinsi ya kumset kwa kifua aweze kushika nyonyo vizuri, ili kwamba aweze kukamua. Siku moja nilikutana na mama fulani, sitawaambia mtoto amelia, analia mpaka akapelekwa kwa daktari, maana hawajui kama ni tumbo linauma. Wakati anapelekwa kwa daktari, anamuuliza, huu mtoto wako unamnyonyeshaje?
Kubembeleza. Kubembeleza ni kumaanisha hapa na kuweka hapa. Oh, eh. Mimi nilijua namna hiyo wakati ambapo nalea watoto wangu ambayo wengine ni marika yao, wengine wako hapa. Eh? Wakiwa wakati nimeashiwa, mke wangu alizoea kuniashia wakati mwingine, maana walepo wa kulinda kazi ametoroka. Na mimi nikapata nafasi ya kazini kuomba nafasi. So nimewalea wote toka yule mkubwa mdogo mpaka wa mwisho. Eh? Na ili niweze kufanya kazi nyingine hapo, I knew baada wao kama wamekula lazima niweze kuwabembeleza walale. Na wakishalala naweza shughulika na mambo mengine. And I was good at that. So unasema, God anasema hapa, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. So kenye ambacho mimi naleta ni mahali tunatoka pale, maana katika ule mfano wa kwanza unasema mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi. Mfano, Mungu anakujali sana. Mungu anajali hali zako sana. Mungu anajali afya yako sana. Mungu anajali maisha yako sana. Anajali watoto wako sana. Anajali biashara yako. Anajali mfuko wako. Woo! Never despair. Don't give up. Kama una mlezi, sikiza. Yesu akiondoka katika natumai mlango wa 16 wa Yohana, aliwaambia wanafunzi wake, tazama mimi naenda kwa Baba, na nikishakwenda nitamuuliza Baba, naye atawatumia msaidizi, maana nyinyi hamtazalia mayatima. Mimi nataka kusema kwamba sisi sio mayatima. Mtu aseme amina. Sisi sio mayatima, maana tuna Mungu ambaye anatujali, tuna Baba ambaye anatushughulikia, kuna Baba ambaye anataka tunyonyeshwe. Haleluya! Neema ikiachiliwa, hakuna mtu atazuia wewe uendelee. Si mtu aseme amina. Si Mungu aweze kutubembeleza. Mnakumbuka nani aliimba hiyo wimbo? Eh? Alisema nini? Nibembeleze, nibebe. Hata nilikuwa nashindwa sasa mwana nani? Anaanza kutuambia story gani hapa? Lakini now you can get the scripture ya kwamba Mungu amesema atatubembeleza, atatufarishi, atatuweka kwa nyonyo ndio tuweze kuwa na afya. Situtatu na tunyonye katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Ukinyonya katika matiti ya Mungu, kama wewe ni mgonjwa utapona. Kama wewe una unyonge utapokea nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama ulikuwa unataka kukata tamaa, utasema naweza kuendelea, maana maziwa inapeana nguvu. Ai! Zamani tuliimbanga maziwa ya KCC, maziwa ina nguvu kwa watoto na watu wazima. Najua mimi sikukunywa nyayo kwa sababu mimi nilikuwa mkubwa. Mimi nataka kusema hivi, maziwa ya wakati walikuwa na si maziwa ya KCC. Sasa tunataka maziwa ya Mungu. Si mtu aseme amina. Maana tukienda maziwa ya Mungu lazima tutakuwa na afya. Haijawekwa dawa za kuhifadhi. Hii maziwa ni halisi, ni ile imetoka ikiwa moto katika kiti la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Let me continue. Aya 14. Verse number 14. When you see this, your heart will rejoice and you flourish like grass. Eh? Utakapoyaona mambo haya, moyo wako utaburudika. Si mtu aseme amina. Mimi naona kuna watu wanaenda kuburudishwa hapa. Kuna watu wanaenda kuburudika. Hata kama kuna masaibu ambayo umepitia, unaenda kuburudika. Kama kuna hali ngumu ambazo umeshuhudia, unaenda kuburudika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nanyi mtaona na mioyo Even now I'm talking about what? Spiritual thing. Mambo ya kiroho huwezi kuyatambua na kuyaona na macho ya mwili. Lakini nataka niwaambie kuna mambo yanatendeka.
Amen.
Kuna watu ambao wanapokea afya sasa. Kuna watu ambao wanapokea kibali kwa Mungu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha. Nimesoma namba 14, eh? Let's go to Luke 1:34. Nataka niwaonyeshe wakati Mungu ametenda kile kinatendeka mishangao. Naenda nikimalizia. Luke 13. No, Luke 1 and verse number 34. Luka 1 na aya 34. Niwaonyeshe vile Mungu ameshangaza watu. 1:34. Sikiza hapa. Hii ilikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa umemjia kupitia kwa malaika Mariamu mama wa Yesu. Na anaambiwa kwamba atapokea mimba. Bikira atapokea mimba. Hakuna popote ijapokuwa kuku ambaye nimesikia wanataga mayai ambayo wanasema kwamba it is not fertile. Mahali pengine popote ambapo kunazaliwa kuwepo wanyama au kwa binadamu, lazima kuwe na fertility. Hakuna mahali ambapo ile nimewaambia tu ya kuku peke yake, na kama unajua ingine utaniambia. Sikiza, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? When divine grace is at work, there must be surprises and amazement. Miracles and wonders are taking place. Hapa muujiza, Mariamu ametokezewa na mwanadamu kama wewe, hata ungeuliza maswali haya, anaambiwa kwamba atazaa mwana. Alafu anauliza Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? She had every right. Mimi nataka kusema leo, maandiko yametuambia kwamba Mungu atakuja kutenda jambo, na yule ambaye anapeana majira ya kuzaliwa hatazuia mimba isizaliwe. Leo nataka kusema ya kwamba wakati Mungu amepeana kibali, wakati neema imefunguliwa kutoka juu mbinguni, dada yangu, itatendewa katika jina la Yesu.
Amen.
Something is happening. Something gonna happen.
Amen.
Huu ulikuwa mshangao kwa Mariamu. Hata ukiangalia pale imeulizwa vizuri, maana sijui mume. Question mark. Alama ya swali. Anajibizana na malaika, lakini malaika ameleta ujumbe kama mkunga, na anasema kwamba utapokea mimba na utamzaa mwana. Naye kwa mshangao anauliza Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Haleluya.
Amen.
Mnaona kama swali la Mariamu ilikuwa pale?
Kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Ndio maana tunasema katika theolojia Christ ya kwamba yeye alikuwa ni God 100%, na pia katika hali ya mwili yeye alikuwa ni mwanadamu mia kwa mia, maana mwili ni wa mwanadamu, lakini roho ni Mungu. Mtu aseme amina. Leo nataka kusema ya kwamba kuna jambo jipya ambalo Mungu anafanya na usiulize litakuwaje. Maana kama ni kinywa cha Mungu kitakachokuwa kimesema lazima itendeke. Na namna ya kutendeka usianze kuzunguka, maana utazunguka bure na haitakusaidia na utapata jibu. Leo nasema Mungu akiashiria baraka, pokeeni katika jina la Yesu. Haleluya! Imagine hata akija kukubariki, hata kuja kwangu kwanza nipigie ripoti, alafu aniambie unajua, mchungaji, nataka kubariki Millicent. Millicent atakuja kusimama hapa na watu ndio watakuwa wanamwangalia wanasema, na huyu mwanadada lazima Mungu awe amemtendea. Lazima hapa mahali hapo ambapo yuko ni Mungu amefanya. Mimi nataka kusema hivi, mimi ni kama mkunga. Kazi yangu ni kukuelekeza katika haki na baraka za Mungu. Pokea katika jina la Yesu. Washa jambo lizaliwe ndani ya maisha yako. Washa muujiza uzaliwe ndani ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Verse 35. Ndio nilikuwa hapo. Ni jibu la malaika. The angel answered, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God. Yaani ya Mungu hawezi gawana utukufu wa Mungu na mwanadamu. Kama Mungu atatenda, tuache kuita watu wengine mighty men of God. Because at the end of the day there is nobody mighty. It's only the King of Glory. By the way, even healing, the Bible says that he is a great physician. Kama ni mambo ya uponyaji, nimesikia mama hapa amesema kama daktari wamejaribu, wameangalia, hawaoni. Na sasa anamwambia sijui akapekuliwe ndio wajue kwamba shida iko wapi. Mimi nataka kusema kama nataka swala lako lijibiwe bila kupitia kwengine, mtu aseme amina.
Amen.
Jesus is the great physician.
Amen.
Yesu ni tabibu mkuu. Madaktari wakilemewa, yeye anasema mniletee, na kwangu yote yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Because of time, tuendelee. Verse number 36. Sikiza mwingine. Nimetoka kwa Mariamu. Even Elizabeth anaambiwa sasa, tayari yeye amesema itakuwaje. Anaambiwa wacha wewe, hata kuna mwingine ambaye nimetembelea kabla yako, ndio ujue kwamba mimi ni Mungu. So anasema in verse number 36, even Elizabeth relative is going to have a child in her old age. Si mtu aseme amina. Anaambiwa wacha hiyo yako wewe, afadhali wewe ni bikira, lakini huyu mwingine ambaye ni relative yako, hata kama ni mkongwe, lakini atapata mimba na atazaa mwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nataka kusema kwa Mungu yote yanawezekana. Yanawezekana. So asema nini? Even Elizabeth the relative is going to have a child in her old age, and she who was said to be barren is in her sixth month. Yule waliyesema ni tasa, mtu aseme tasa. Tasa maanisha kwamba hakuna jambo ambalo unafanya linaweza kubarikiwa, hakuna jambo ambalo unaweza fanya likafanikiwe. Lakini leo nataka kusema hata huyu aliyekuwa tasa, hata yule aliyetasa, tunaweza sema tasa ya mimba, lakini kuna tasa pia ya kimawazo, kuna tasa hata ya maisha, ya kwamba wewe una kila jambo unachofanya hakuna kitu kinabarikiwa.
Is in her sixth month. Imagine. Sasa Mungu anajaribu kumconvince Mariamu, wacha wewe bikira, hata yule ambaye ulimjua kama mkongwe na anajulikana kwamba tasa, akaharibu zaidi. Wacha ukongwe, tasa. In other words, hata sasa sio hiyo umesema. Sasa inamaanisha kwamba hata kama ingekuwa kwamba bado angaliko kama Mary, hangeweza kuzaa. Tasa inamaanisha kwamba mayai ambayo yanayotolewa kule katika mimba ya mwanadada hayatoki, hayana uwezo, hayawezi kuleta faida, hayawezi kuleta matokeo, haina uwezo wa kufanyika kuwa mtoto. Lakini Mungu ana uwezo wa kubadilisha hata hiyo ambayo imesemekana haiwezi kutoa mtoto, mimba ikaweza kuzaliwa, mimba ikazaliwe katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akabadilisha utasa wetu. Mahali ambapo pasemekana hakuwezekani, ninaamini kwa Mungu yote yanawezekana. With God all things are possible. Kama binti wako hajaoleka, mwaminie Mungu kwamba akuletea mume. Kama wewe ni binti na umefika umri wa kuolewa, usiharibu maisha yako, mwite Mungu na Mungu atakuletea mume. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na mavijana mseme kwamba hamtaoa. Najua mambo imekuwa noma, hata namna ya kuleta bibi kwa nyumba na hata kula majani kama sungura. Sasa kutakuwanga kuna kuangaje? Yule Mungu ambaye atakayekupea atakupea na vyote ili kwamba maisha yawe kama kamilifu. Si mtu aseme amina. Mungu akiashiria ameashiria, na akibariki amebariki. Mtu aseme amina. Haleluya. Wengine wanasema pastor, na leo si revival, si ungemaliza tu. Naenda kumalizia. Ngoja. Naenda kumalizia. Let's go to Genesis. Sorry. Yeah, verse number 37. Sikiza. Kenye ambacho malaika anamalizia hapo, verse number 37. For nothing is impossible with God. Maana hakuna jambo ambalo linaloweza kumshinda Mungu. Kwa hivyo mambo ya kwamba kusema unajua biology, unajua kulingana na penye wanasemanga, eh? Hii haiwezekani. Hii haiwezi fanyika. Woo! Nani mwingine kama Mungu wetu? So maandiko hapa inauliza, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. With God all things are possible. Hallelujah. Verse number 38. I am the Lord's servant. Sikiza. Mimi nataka leo useme kama huyu mama, huyu mrembo huyu. Sikiza. Jibu lake baada ya kushawishiwa ya kwamba kwa Mungu hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda. Anajibu hivi, anasema, I am the Lord's servant. Si mtu aseme ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Usiposema hii unapata, unawasha ikupite. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Aha, alafu anasema nini? Mary answered and then said what? May it be to me as you have said. Sema na ikatendeka kama kadri neno lako lilivyo. Sema kadri neno la Mungu linavyosema, useme amina. Si useme amina. Kadri neno la Mungu linaposema, sema amina. Maana neno linakuelekea wewe. I like that. Said what? Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Mimi nataka kusema leo hii nimesimama kwa hii madhabahu na nitaondoka, lakini ni hili neno likakae ndani yako. In other words, sema na likatendeka kadri neno la Mungu linavyosema juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Because once the Lord says it is done. Hiyo ingine ni ugoje matendo na upate ushuhuda. Genesis 18:11. Mwambie nataka nimalizie. Genesis 18:11. Mwanzo 18. Nataka kuambia tu maajabu yale Mungu amefanya ambayo ni kinyume na matarajio ya wanadamu. Ile watu wanasema haiwezekani, it is impossible. Mwanzo 18 aya 11. Inasema Abraham and Sarah were already old and well advanced in years, and Sarah was past the age of childbearing. Si mtu aseme amina. Mungu anasema kwamba nitakubariki. Mwaka nenda, mwaka nenda, mwaka nenda rudi. Inaanza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, Nataka kwenda kumalizia. Aya 12, baada ya kusema kwamba walikuwa wamepita umri. Verse 12. So Sarah laughed and said, "Will I really have a child now that I am older?" Waweza kuwa hapa kuna watu wanashikwa na mshangao na wanacheka wakisikia kwamba kuna jambo linaweza tendeka maishani mwao. Mimi nakwambia kwamba kuna watu watashikwa na mshangao hapa. There are people who will come to confess about surprises, amazements of what God can do when divine grace is at work. Hata kule ambako hakupitiki kutapitika. Hata kule hakuna njia, njia itatengenezwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Woo! And he says what? Asante, kuna mwingine anataka kunitikia kule nyuma. Ni sawa, asante. Yeah? So Sarah laughed and so said, "Will I really have a child now that I'm old?" Kuna majira ambayo mtu anafika mahali anaona kama haiwezekani. And you want to see divine grace at work is when you come to your dead. Mahali unasema kwamba hata nimefika mwisho, nimegonga ukuta, nikiangalia hapa hakuna matumaini. Wengine wanasemaga sina mbele sina nyuma. Haleluya! Nasema kwa mtu yote yanawezekana, yanawezekana. Aha. And then verse number 14 of the same. Sikiza. Sikiza hapo. Aya 14 ya Genesis 18. Inasema is anything, inarudiwa tena. Is anything too hard for the Lord? Je, kuna jambo ngumu kwa Bwana? Na anasema, I will turn to you at the appointed time next year and Sarah will have a son. Si mtu aseme amina. Namba moja cha mshangao kwamba je, kuna jambo ngumu kwa Mungu? Alafu anasema kwamba mnamo mwakani nitamujilia Sara. Mimi nasema mwaka huu na mwaka unaokuja hautakuwa kawaida. When God comes, things must change. There are things that take time to mature. And I believe that, in the spiritual realm, there are things that are yet to mature, but they are now maturing. Na wakati ambapo unaofaa, wakati unaokubalika, Mungu atakujilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna neno gani lililo ngumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Si mtu aseme amina. Tulipoanza imesema mtoto atazaliwa wa kiume, na huu mtoto atazaliwa hata kama hakuna utungu. Mimi nasema hauna haja ya kusumbuka sana, neema ikija itafanya kazi. May God intervene in the name of Jesus. Something new is happening. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo jipya linachipuka. Yeah. Wacha nisome some haraka nimalizie. Naomba. Genesis 21:6. Sarah said, Genesis 21:6, Mwanzo 21 na aya 6. Sarah said, God has brought me love, and everyone who hears about this will laugh with me. Mimi nataka kusema kwamba kuna watu ambao Mungu anaenda kushangaza. Na wakati baada ya kushangazwa, watu pia watakuja kushangilia pamoja na wewe. Si mtu aseme amina. There are people who come to rejoice with you. Kwa wakati mama hajapata mtoto, pengine ni tasa, wamekaa muda mrefu hajapata mtoto watoto. Hata kama wewe umekuwa ukienda kuwapongeza wengine wakati wamezaa, au wakati wengine wanasherehekea watoto wako, hata wewe mtu aseme hata mimi, haleluya, watakuja kwangu. Si mtu Si Mungu amesema hapa kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Hata kama itakuja pesa zitembee kwako, maana imesema itakuja kama mto ndani yako. Si useme na upokee katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. May there be a special divine grace that will be start operating within your life. Katika mambo yako unayofanya, katika mipango yako, uwe mahali ulipo na ukaweze kuinuliwa. Let there be acceleration. Wacha kuwe kwamba kuna hali ya ongezeko na kuna hali ya kuzidisha, ya kwamba kama ulianza kukua polepole, hatua moja ikafika mahali ya kwamba unaweza kwenda, haleluya, unaweza kwenda hata kama ni kilomita 100. Ulianza pengine na moja, unaweza kwenda hata 30, unaweza kwenda hata kilomita 60, hata unaweza kwenda kilomita. Yule alienda mingi ilikuwa nani? Kipchoge. Alienda ngapi? Wale mnafuatanga hivi. Mimi ni fan wa nini? Wa athletics. Sio ball. Athletics. Eh? 40. Alienda 40 kilometers. Na jamaa ameenda, maana nilikuwa namuona akiwa wengine wanakuja ni kama wanafanya fanya, wanamwandamana na yeye. Na jamaa anaambiwa kwamba amevunja rekodi na ulimwengu mzima ukamtambua na vidole vikaangushwa kwake. Si Mungu akukumbuke wewe. Si Mungu akutembelee wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa kuna watu wengi ambao wamesoma kama wewe, unaweza kuwa na watu wengi ambao wana ujuzi kama wako, kuna watu wengi wanaweza kuwa na biashara kama yako, lakini leo Mungu akutembelee katika njia tofauti. Kama hujatafutwa, tafutwa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nahofia, by the way, naenda kumalizia. Mtanipulizia, nimalizie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huh? Verse number 7 of Genesis 21. And she added, who would have said to Abraham that Sarah would nurse children? Hata asemi shall children. Yet I have borne him a son in his old age. Sara anaanza kusherehekea akisema, ni nani ambaye angemwambia Abraham ya kwamba atasherehekea kizazi au mzao wa kutoka kwa Sara, mimba ya Sara tasa? Na sasa tayari anasema kwamba tayari ashamzalia Abraham mzao. Kama kuna kitu ambacho kinakera watu maisha ya wadada au wanawake, ni aoleke akae muda hajapata watoto. Mimi nataka kusema leo Mungu atakuondolea aibu. Mtu aseme amina. Mungu anaenda kukuondolea aibu. Mungu anaenda kukuondolea dharau. In the name of Jesus. Hallelujah. Wale waliosema haiwezekani waseme hapa ni kidole cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Isaiah 54 verse number 4. Nawaambia nikumalizia na malizia sasa. Isaiah 54 verse number 4. Sikiza hapa. Hapa kuna neno zuri la kutia moyo. Isaiah 54 verse number 4. Do not be afraid. Mwambie mwenzako usiogope. Jina la Bwana libarikiwe sana. Au usiogope. You will not suffer shame. Hautaendelea kuona aibu. Si umwambie jirani yako usiogope, maana hautaendelea kuona aibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Do not fear disgrace. Hata usiogope aibu, maana ni kwa muda. Kilio ni wakati wa usiku, lakini kelele za shangwe zinakuja asubuhi.
Yaani watu wamekuwa dhidi yako kwa sababu ya kwamba hakuna mambo unafanya umebarikiwa. Wewe hujaonekana kama umeng'ara kama wale wengine. Mimi nasema mwaka huu majira kama haya majira yako yanakwisha. Mtu aseme amina. Hapa maandiko yamesema kwamba mambo hayo Mungu anakuondolea. Na kama anayaondoa, amesema kwamba hutayakumbuka tena. Si mtu aseme amina. Hautaikumbuka tena. Maana baada ya Isaka kuzaliwa, aibu ya Sara inaisha. Si mtu aseme amina. Na makusudi ya Mungu yameanza kutekelezwa. Isaka ndio mwana ambaye wa kwanza kutoka katika mzao wa Abrahamu kulingana na ahadi. Baadaye wakamzaa nani? Yakobo na Esau. Na kupitia katika branch ya Yakobo akazaliwa wana 12. Kutoka mmoja ikajumuishwa ikaja 12. Kutoka 12 ikaleta mzao wa Israeli. Leo nataka kusema Mungu kama amesema haina budi itatimia. What God has said shall come to pass. No matter how many years, it shall come to pass. Jina la Bwana libarikiwe. No wonder ndio maana maandiko yanasema kwamba ikiwa una maono yaandike waziwazi, maana hata kama atakawia, ni Habakuki alisema haina budi itatimia. Hata kama itakawia, haina budi itatimia. Mimi nataka kusema kwamba ni heri wale wanaotumainia Bwana, maana hawatatikisika. Now conclusion. Kama wale wanaandika, ni kumaliza na maliza sasa. Tuko sawa? Kama unaandika wewe andika na malizia. Conclusion. Number one, just trust God for anything in life. Mwamini Mungu tu kwa jambo lolote katika maisha. Au mwaminie Mungu jambo lolote tu katika maisha yako. Ya pili, kulingana John chapter number 16 verse number 24. Yohana 16 na 24. Sikiza, Yesu anawachangamoto wanafunzi wake. Until now you have not asked for anything in my name. Hadi sasa hamjauliza jambo lolote kupitia katika jina langu. Ask, sikiza, yeye anawahimiza. Ask and you will receive. Uliza na utapokea. And your joy will be complete. Si mtu aseme amina. Kama utajibiwa, furaha yako Mungu anajua itakamilika. And God desires that your joy become complete. Yaani kama kuna mwanya, kama kuna mambo ambayo yanakukera, kuna mambo ambayo yanakuvunja moyo, may the Holy Spirit now address it now in the name of Jesus. Roho wa Mungu akainulike sasa katika jina la Yesu. Hali ambayo umepitia mambo ya kuvunja moyo, Roho wa Mungu akaingilia kati. Mungu akaingilia kati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Roho wa Mungu akiingilia kati lazima mambo yabadilike. Then he says what? Point number 3. God has got solution for every need. God has got solution for every need. God has solution for every need. Hakuna kitu tumeambiwa kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Listen, if you go to John chapter number 1, inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu. No, naye alikuwa kwa Mungu, naye neno likafanyika Mungu. Na pasipo yeye hakukufanyika chochote. Mimi nataka kusema kwamba mwaminie Mungu chochote ambacho wewe unataka Mungu aweze kuingilia kati na aweze kutendea, na Mungu atakutendea. The other point is, nimwambie namalizia. Ile sehemu nyingine nasema he is Almighty God. Yeye ni Mungu mwenye uweza yote, na hakuna jambo ambalo linalomshinda au kumlemea. Ya mwisho, nothing is too hard for God. Nothing is too hard for God. Hakuna jambo linalomlemea Mungu, liwe liwalo. Mwaminie Mungu jambo lolote siku ya leo.
Na Mungu atatenda. Kama una jambo limekusumbua, liweke kwa meza. Hezekia alitishwa, akachukua waraka aliyokuwa ameandikiwa, akaja akauleta katika hekalu ya Mungu, akaitandika mbele uso wa Mungu, akasema Mungu.